Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2024, natumai kwamba mzima wa afya, lakini pia na mimi ni mzima wa afya. Karibu sana na kuweza kujuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi la leo, kama inavyojulikana, hapo siku jana mabingwa mara 30 ni Yanga Sports Club mara tatu mfululizo wakichukua ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, ambapo waliweza kutangazwa kule katika uwanja wa Mwanangu Complex kule mkoani Morogoro alipokuwa akicheza na Mtibwa Sugar, na mechi ilitamatika kwa ushindi wa magoli 3-1. Kwenye moja ilikuwa ni Mtibwa Sugar, lakini kwenye tatu ilikuwa ni Young Africans, na tayari shamba shamba kuelekea ama lile paredi shamba shamba za lile paredi la ubingwa, basi maandalizi yako yanaendelea mpaka hivi sasa, na siku yoyote basi itatangazwa rasmi ni wapi paredi litaanzia wapi na litamalizikia wapi. Lakini kubwa zaidi ukiachana na hivyo ni taarifa imeweza kutoka mara ya kocha wa Young Africans Miguel Angel Gamondi ambaye ameweza kutoza faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kuweza kuwaropokea waamuzi. Hii inakuja mara baada ya bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB imeweza kumtoza faini kocha wa Young Africans Miguel Gamondi faini shilingi milioni 2 kwa kosa la kufanya vurugu ikiwemo kuwashambulia kwa maneno makali waamuzi wa mchezo wa timu yake dhidi ya Kagera Sugar ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Mchezo huo ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 likifungwa dakika za jioni na kiungo yule tena akijiita muda mtambo magoli ni Mudathir Yahya Abbas Zanzibar Finest, mchezaji wa zamani wa klabu ya Azam FC. Hivyo baada ya hapo Gamondi ilionekana, natumai kwamba mtazamaji wa Mashushi TV uliweza kufuatilia tukio lile ambalo liliweza kutokea na Gamondi alionekana kutokupendezwa na uamuzi wa mwamuzi msaidizi namba 2 Shaban Musa baada ya kukataa bao la halali la mshambuliaji wa klabu hiyo Joseph Gwede kwa tafsiri yake kama alikuwa ametia kwa maana lugha ya ughaibuni wakisema ni offside. Hivyo licha ya kuweza kusherehekea ubingwa lakini bado ameweza kutozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kuweza kuwatolea maneno makali waamuzi wasaidizi ambaye mmoja wapo alikuwa ni Shaban Musa katika mchezo wao dhidi ya ulichezeka pale katika dimba la Azam Complex Chamazi dhidi ya Kagera Sugar, na Yanga iliondoka na ushindi wa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Mudathir Yahya Abbas dakika za jioni kabisa. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa, na kama namna kwanza kuja na sisi ni kwa nani kusibonyeza neno la subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuanza kupata taarifa zetu kila wakati ndani ya masaa 24. Mimi naitwa Official Moto Msanaji, ni follow kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok, unapatikana kwa jina moja la Official Moto Msanaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.